Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kama vile ambavyo khatibu ametukumbusha katika haya maisha ya dunia kuelekea maisha ya akhera, nini kitaijiri kwa wale ambao watakuwa wamekwisha iondoka hii dunia na kuelekea akhera, nini kitawakabili huko? Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na kila mtu aangalie atazame nini anatanguliza kwa ajili ya kesho akhera. Wataqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari na yote ambayo tunayatenda. Tukiwa juu ya hii ardhi tunafanya tunayoyafanya, tujue Allah subhanahu wa ta'ala anatuona na yale yote ambayo tunafanya yanadhibitiwa, na siku ya siku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukishaondoka katika huu ulimwengu tukaelekea akhera, tutakuwa ni wenye kulipwa kila mmoja kwa yale ambayo ameyafanya. Ndugu zangu Waislamu, hutuba imefahamika vizuri, kila mwenye kuelewa ameelewa. Kikubwa kila mtu angalie nini anafanya kwa ajili ya kesho akhera, kwa sababu maisha ya dunia tunafanya ya kufanya, tunaishi, lakini tujue baada ya haya maisha kuna maisha mengine tena. Haya maisha mengine tena yanataka maandalizi ya hali ya juu kwelikweli. Lau ukijisahau ukaondoka, basi hakuna kurekebisha yale uliyoyasahau. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe tunaishi katika hii dunia tukijua ni wenye kuondoka. Mtume anasema uslihu dunyakum wa amalu li akhiratikum. Uslihu dunyakum, fanyeni matendo mazuri kwa ajili ya dunia yenu. Wa amalu li akhiratikum, na fanyeni matendo mazuri kwa ajili ya akhera. Tusisahau akhera, tujue kwamba sisi wote ni watu